Mambo vipi mtu wetu, mtazamaji wetu, msikilizaji na mpenzi wa Kally TV, ni kwamba moja kati ya stori ambazo zimeweza kutrendi masaa machache yaliyopita ni pamoja na ahadi aliyoitoa mwanamuziki Young Dar es Salaam, Young Dee, Young David. Kulingana, ametangaza kuwa hatoweza kutumia tena kinywaji cha pombe mwanzoni mwa mwaka 2019. Taarifa ambayo imeweza kupokelewa kwa namna tofauti na wadau mbalimbali, ikiwa ni pamoja na mashabiki wake, ikiwa ni pamoja na wanamuziki wenzake, ni kwamba Young Dee ameweza kuposti picha yake leo kali, picha fulani kali, na baada ya kuposti ile picha akawa amesindikiza na caption ambayo ilikuwa na ujumbe wa birthday yake. Ameandika Young Dar es Salaam, "Happy birthday Young David, Young Dee, Young Dar es Salaam. Mungu ni mwema sana kwa kunipa tena nafasi nyingine kuona mwaka mwingine kwenye maisha yangu. Hakika 2018 umekuwa mwaka mgumu na mtamu at the same time. Mimi 2019 imeanza rasmi leo, na moja ya mambo nataka kubadilisha mwaka huu mpya ni kuacha kabisa kunywa pombe yoyote zaidi ya," akaweka dash dash mabano, "na mruhusu mtu yeyote atakayenikuta na kinywaji zaidi ya dash dash mabano kuichukua na kuimwaga mara moja. Ishara hadi Januari mwanzoni mwanzoni nitawaambia ni kinywaji gani hapo kwenye mabano, ila kwa sasa keep wishing your boy a long good life." Ameweza kuandika Young Dar es Salaam, Young Dee. Kwa maana hiyo ni kwamba Young Dee ameweza kustop kabisa kuanzia leo kutumia kinywaji cha pombe, na kinywaji hicho ameweza kukiweka katika mabano. Tutegemee kabisa mwanzoni mwa Januari mwaka 2019 Young Dar es Salaam, Young Dee atatutajia ni kinywaji gani hicho ameweza kukipiga stop katika maisha yake. Kally TV inaweza kumpongeza Young Dee. Uona maoni gani kuhusiana na hili? Tuandikie hapo chini, acha comment yako, lakini pia share kwa watu wengine ili waweze kusubscribe katika channel yetu na kuweza kupata habari moto moto zinazojiri. Kally TV, your favorite, your choice.